Bana, bidada kama unavyomuona anaitwa Veronica na huyu ni mume wake ambaye anaishi naye hapa nyumbani, lakini jamaa huwa hamkubali sana mke wake. Sasa leo Vero amekuja bana na mafuta design kama amekuja kumwambia mshikaji aweze kumfanyia massage mgongoni. Sasa jamaa yako anaitwa Desmond huwa hamkubali sana huyu dada, lakini sasa haya mazingira aliyokuja nayo hapa, bidada sio haba, kajaliwa figa nyashi kama lote, umeona eh? Alafu bidada akawa ameyaweka hapa mafuta akajirusha kitandani, alafu design akawa anatikisa huku nyuma. Yote ni kuteka attention ya mshikaji wako Desmond. Sasa siku zote ukishafikia mazingira kama haya, labda mwanaume ambaye sio riziki, lakini kama mwanaume ni lijari, lazima tu channel zitaweza kukamata. Ndicho kilichoweza kutokea kwenye akili ya Desmond, na kilichoendelea hapo nadhani unakifahamu. Na hivi bidada alikuja na kilainishi kabisa. Noma sana. Baada ya kumaliza mambo yao hapa, Desmond akawa anapiga story na huyu dada na kumsifia yuko vizuri kinoma kitandani, lakini shida yake ni moja tu, kwamba siku akija mke wake hapa itabidi yeye aweze kuhama hiki chumba akaanze kulala chumba kingine. Umeona eh? Desmond hampendi na akawa anamweka wazi kabisa bidada Veronica. Kiukweli wewe kitandani uko fresh, lakini shida yako moja tu, wewe ni mshamba mshamba fulani hivi, yani unanikera, sipendi yani hizi pigo zako ambazo unakuwa nazo ese. Sasa Veronica akawa anashangazwa na kauli za mume wake. Kwa nini unaniambia hivyo? Kwa mimi unanionaje yani? Mimi nimekuambia tu hivyo kwamba yani kiukweli mke wangu siku akija hapa wewe itabidi utoke kwenye hiki chumba, sitaki kabisa kulala na wewe humo. Veronica alijisikia vibaya zile kauli za mume wake. Sasa unajua kwa nini Desmond alimwambia hivi Veronica na nini chanzo cha haya yote? Bana, baki na mimi mpaka mwisho uweze kujua kitu gani kimeweza kumkuta Veronica kwenye hii ndoa yake pamoja na mwamba huyu hapa Okto Desmond. Hii ni Voca Simulizi kama kawa. Mimi naitwa Puzzle Dice, as you already know. Let's dive in. Leo anaonekana mjomba yuko na bibie Veronica, wanatoka zao kijijini wanakuja mjini, na inavyoonekana kuna mahali wanapatafuta. Wako shuta shuta, wanaelekea sehemu walioikusudia. Wametembea kwa muda mrefu mpaka wakafika hapa, wakaanza kugonga mlango. Baada ya kugonga kwa muda mrefu, mlango ukafunguliwa na aliyefungua ni Desmond. Bidada Veronica baada ya kumwona akatabasamu. Anko akamuuliza kwa ishara tu hapa kwamba wewe ni hapa. Bidada akakubali. Desmond alipigwa na butwa, hakutegemea kumwona Veronica hapa. Anko hakutaka hata kusubiri ukaribisho wake, akazama ndani. Sasa wakati Desmond anaendelea kushangaa hapa, bidada akaanza kujinyoosha kwanza, kujiweka mwili vizuri na nini. Sasa udada ni mshamba mshamba fulani hivi kutoka Misungwi huko Mwanza, umeona eh? Baada ya muda fulani hivi wako hapa ndani wamekaa. Desmond akaanza kuwauliza, nyie ni kina nani na mnataka nini hapa? Wewe sasa ndo swali gani hilo? Mama mtu ikabidi aingilie. Walinipigia simu wakaniambia wanakuja na wamenieleza kila kitu. Huyu binti ni mjamzito, ana mimba yako na wamekuja hapa ili uanze kuishi naye, aidha umetaka au hukutaka. Mama, haiwezekani. Anko akaona kijana anataka kuleta masiara, alimgombeza pale na kumwambia kwamba kwa ulichokuwa unakifanya ulikuwa hujui matokeo yake. Sasa tumekuja na binti yangu nitamwacha hapa na mtamlea, mtamtunza mpaka atakapojifungua, na ikiwezekana lazima uishi naye. Jamaa yako Desmond akaona hii imekuwa issue hii. Mama sikia, naomba twende nje kidogo. Desmond akamchukua mamake, anamwomba aende wakatete kidogo nje huku. Hapa sebleni wakabaki mtu na mbwa wake. Sasa kama unavyojua wajomba hawanaga masiala kabisa kwenye mambo kama haya. Kifupi, Desmond alimpa ujauzito bidada Veronica, lakini ilikuwa sio kwa kutarajia. Si unajua zile walikutana tu ndo vile ikatokea amepata ujauzito, na amemchukua mamake faraga ili ikiwezekana akampange waweze kuwakataa hawa, kwa sababu hayuko tayari kabisa kulea hii mimba na kuishi na huyu dada Veronica. Umeona eh? Tuendelee kutazama. Mama mtu akaona anachokizungumza kijana wake ni ujinga mtupu na hakuwa tayari kabisa kumsapoti na kile alichokuwa anakisema mwanae Desmond. Zaidi tu alimwambia kwamba tunarudi pale, tunaenda kuwakubalia na huyo binti atabaki hapa, utamlea kama mke wako, ezo umekataa au umekubali. Sitaki kabisa kusikia ujinga wako. Mama mtu hakusapoti wazo la kijana wake. Mama nini wewe? Umeona eh? Haya, wakarudi sebleni. Mama mtu alipofika hapa akawaambia tu kwamba tuko tayari na huyu binti atabaki hapa na tutamlea. Desmond kusikia hivyo akashangaa, alidhani labda mama yake atabadilisha mawazo na atamsapoti kuhusu ujinga wake. Angu akasema hicho ndo ambacho nataka kukisikia. Kiukweli mama, nashukuru na mimi nitamwacha binti yangu hapa. Jamaa akaanza kujaribu kujitetea na kumwambia Angu asifanye hivyo. Mjomba akamwambia kwamba mwanaume anayejitambua huwa anaweka wazi malengo alionayo kwa mwanamke ambaye anampenda, lakini mwanaume ambaye hajitambui siku zote huwa analukaruka tu kama hivyo unavyofanya.
Desmond akaanza kumind na kuona kama anko anamtukana hivi, lakini anko akamwambia umejitukana wewe mwenyewe. Kitendo cha kutaka kuanza kupindisha pindisha mambo hapa ni ishara ya udhaifu ambao mwanaume hawezi kufanya kitu kama hicho. Mama mtu akamwambia anko, karibu sana, na siku yoyote wewe jisikie kama uko nyumbani, tutamlea binti yako na kila kitu kitaenda kuwa sawa. Jamaa wako akawa anajaribu kujisogeza sogeza kwa mama yake hapa, mama akawa mkali na hakutaka kabisa amsogelee. Ile siku iliisha kama hivyo. Sasa Desmond leo katika tembea tembea akakutana na dada mmoja hivi barabarani hapa, na inavyoonekana ni watu ambao wanafahamiana. Sema design ni kama hawakuonana siku nyingi, kwa hivyo ikawa ni shangwe na furaha vibaya mno kuweza kuonana kwa hawa wawili hapa leo. Kila mmoja akawa anamshangaa tu mwenzake. Desmond yuko Zara, I say Desmond ni wewe za miaka mingi. Wakaona hili eneo haliwezi kutosha kuweza kupiga stori za tangu kuachana, ikabidi waje mpaka kwenye restaurant moja hapa, wakakaa wakaanza kupiga stori tu, ilikuwaje na nini. Umeona eh? Huyu mwanamke anaitwa Zara. Hapo zamani waliwahi kusoma shule moja na Desmond. Desmond aliwahi kumpenda huyu bidada. Sema bidada baada ya masomo na nini akawa ameondoka zake nchini, na jamaa yuko hapa anamwambia kwamba sikutegemea kabisa kama ninaweza nikakuona tena siku nyingine. Bidada hadi akawa anamkumbusha jinsi gani ambavyo walikuwa wanaishi shule, na pia bidada akamuuliza kwamba hivi Desmond uliwahi kunipenda eh? Jamaa akamwambia mimi yani nilikuwa nakupenda na kukubali vibaya mno, sema tu ndio hivyo kaondoka. Bidada naye akamwambia hata mimi nilikuwaga nakupenda, yani sema tu ndio vile, yani waga sisi tunasubiri mwanaume ndo aanze. Baada ya kupiga stori hizi kwa muda mrefu, Desmond akataka ajue bana kwamba hivi wewe umeolewa au hujaolewa? Bidada akamwambia hapana, mimi sijaolewa, niko single bado. Zara naye akataka kujua kwa upande wa Desmond. Desmond akapata kigugumizi kidogo, kama ambavyo tunafahamu bidada wa kuitwa Vero yuko nyumbani kwao pale na tayari ana mimba yake. Lakini jamaa akamwambia Zara kwamba mimi kiukweli niko single na kwa sasa nipo tu, yani sina mwanamke yeyote. Jamaa akadanganya. Basi ile ikawa ni furaha kwao kwa sababu kila mmoja aliwahi kucrush kwa mwenzake, na kwa sababu wamekutana hapa na kila mmoja yuko single, wanaweza akaona cha kufanya. Wakaendelea kula chakula kwa muda huu. Wakati huo upande wa nyumbani huko kwa kina Desmond, mama yuko na Veronica anamwelekeza mambo ya kufanya. Kama nilivyokuambia, Veronica bana ni binti ambaye ni mshamba kiukweli, amelelewa na kukulia kijijini huko Misungwi. Sasa amekuja mjini hapa, vitu haelewi yani vinavyoenda. Mama mkwe alimpenda na akajitolea kumfundisha kwa kila kitu ambacho yeye atakuwa anakifanya. Haya, leo wako hapa jikoni, mama akaa anamuelekeza na kumwambia hii inaitwa microwave, inatumika kwa ajili ya kupasha upolo wa chakula. Ukibonyeza hapa unakuwa umewasha, na ukibonyeza hapa mlango utafunguka, alafu utaweka chakula chako na itapasha kwa ajili yako. Bidada si akataka kutesti, kabonyeza bana. Sasa mlango ulivyofunguka, ndugu yako akaogopa, akataka kukimbia. Nimeshakwambia huyu ni mshamba kutoka Misungwi huko Mwanza ndani ndani. Sasa haelewi hata namna ya kuweza kutumia. Mama mtu akawa anamwambia sikiliza, usikimbie sasa. Hii bana, hii ukifungua kama hivyo unakuwa umefungua. Sasa bidada ukawa mchezo tena, anafunga anafungua, anafunga anafungua, basi anafurahi mwenyewe, yani ni hatari. Na Kiingereza chake sasa anachoongea kimechanganyikana na urua huko, malugaluga fulani vya Nigeria huko, yani design mshamba fulani hivi, yani hatari. Lakini mama mtu ndio hivyo amemkubali. Leo Desmond yuko na mshikaji wake kazini kwao huku, huyu hapa, huyu jamaa anaitwa Charlie. Desmond anatumia nafasi hii kuweza kumwambia mshikaji wake Charlie kwamba hayuko tayari kuishi na Veronica, isipokuwa yeye aliyekuwa anamsubiri miaka yote hatimaye amerudi, yule wa kuitwa Zara. Jamaa yuko hapa anamuelekeza msimamo wake, lakini Charlie hayuko tayari kabisa kusapoti wazo la mshikaji wake Desmond, na yuko hapa anamwambia kwamba kiukweli, ndugu yangu, kama unataka kukosea basi we usimthamini wala kumjali Veronica, na uende kwa huyo mwanamke wako ambao unataka uweze kuishi naye. Mwanangu, Veronica hajasoma, ni mshamba mshamba tu kutoka Misungwi huko, yani kwanza hata haendani kabisa na mimi aisee. Lakini Zara yule kwanza ni intelligent, smart, mzuri, amesoma na hata ukimwangalia tu mimi na yeye tunaendana kabisa yani. Mwamba akataka kujua sasa vipi kuhusiana na Veronica pamoja na ujauzito alionao, lakini pia yule ni mtoto ambaye ni mtoto wako ndugu yangu, inakuwaje? Mwamba hata hakutaka kujali kabisa kuhusiana na kile ambacho anaambiwa na mshikaji wake Charlie, na zaidi akabadilisha mada hapo, akaanza kujadili tu mambo yao ya kazi. Mwamba akamwambia sawa, lakini angalia usije ukajuta baadaye. Huo muda ukapita. Leo Usiku ulipoingia, Desmond yuko zake chumbani hapa, kuna kitu alikuwa anatafuta kwenye drawer ya kitanda pale. Punde kidogo Veronica akaja bwana hapa, kama unavyomuona mtoto mashallah, kavimbiana hatari, mkononi kashika zake mafuta. Akafika akamwambia Desmond kwamba hebu naomba unisaidie basi kunipaka mafuta mgongoni huku. Jamaa akaa anapotezea, si unajua hamkubali, lakini alivyonyanyua macho na kumwangalia nyuma hapa, akaona kama channel zinakamata hivi. Sasa bidada baada ya kuona amesubiri kwa muda mrefu, akayaweka mafuta hapa, kisha akajitupia kitandani hapa, alafu design akawa anatikisa nyuma huku. Jamaa wako akachukua yale mafuta akamwangalia bidada, hakuwa na jinsi yani jamaa wako. Na kilichofuata hapo nadhani unakifahamu. Baada ya kumaliza mambo, mshikaji wako huyu hapa akaanza kupiga stori na bidada Veronica. Mwamba akaanza kumsifia bidada Veronica na kumwambia kwamba uko vizuri sana kitandani, yani uko vizuri balaa, ila naomba nitumie nafasi hii kuweza kukwambia ukweli, siwezi kukuoa wewe, yani hauwezi kuwa mke wangu hata siku moja. Bidada akashtuka kwanza na kushangaa hii kauli kwa nini anaitamka. Kisha jamaa akaendelea kumwambia kwamba ila kwa sasa naomba tu uendelee kunifanyia hiki unachonifanyia. Kiukweli na enjoy, yani na furahi kwa sababu uko vizuri, lakini mwanamke wangu atakapokuja wewe utaenda kwenye chumba kingine. Veronica ikabidi anyanyuke kabisa kumsikiliza huyo jamaa anachokiongea. Maskini Vero akataka kujua nafasi yake itakuwa ni ipi sasa pindi jamaa atakapooa. Jamaa akamwambia hamna, yani wewe hautakuwa chochote yani. Umeona eh? Bidada akaingiwa na huzuni sana kutokana na hizi kauli. Akageuka zake pembeni, kisha jamaa akaanza kumuomba raundi nyingine. Bidada akamwambia hapana, siko tayari kufanya hivi. Jamaa akaanza kumtimua, akamwambia kwamba bana kama hutaki kurudia toka basi uende hata sebuleni huko. Kwa ufupi, Desmond anamchukulia Veronica ni kama chombo cha starehe, ila yupo mwanamke mwingine ambaye yeye amemkusudia kuweza kumfanya awe mke wake na sio Veronica. Da! Yaani wewe unatakiwa wewe unanipa tu kama hivyo. Pa, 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 pa. Veronica akawa anamcheki tu. Jamaa wako akaamua kulala zake bana. Hajali kabisa kuhusiana na Veronica. Ilipita takriban miezi 7. Leo Desmond amemchukua bidada wa kuitwa Zara, amemtoa zake out. Wako hapa, jamaa anamwambia kwamba imepita muda mrefu sasa, kiukweli nafikiri nimeshakufahamu vizuri kuliko hata nilivyokuwa nakufahamu mwanzo. Na hiki kitu kimekuwa kikizunguka sana kichwani kwangu. Naona kama nachelewa kuweza kukwambia malengo na kusudio langu. Bidada akawa anataka kujua kitu gani Desmond leo ameamua kumwambia. Jamaa akamwambia tu jinsi gani ambavyo anampenda na yuko tayari kuweza kumwoa. Amekuja bwana na pete ya uchumba. Kwa kuwa bidada anataka kujua kitu gani jamaa amekusudia, akatoa pete yake na kuanza kumuuliza kwamba Zara, utakubali niweze kukuoa wewe mke wangu? Bidada hii kitu alikuwa anaisubiri kwa hamu sana yani, wala hata kupinga mapema yani, akakubali na akaweka kidole chake, jamaa akawa amemvisha. Kisha Desmond akatoa ishara kwa jamaa mmoja hivi pembeni hapa. Kumbe jamaa alikuwa amemwandaa kabisa mshikaji mmoja hivi wa karaoke aweze kuwaimbia pindi ili tukio wakati linaendelea. Jamaa akaanza kupiga lisongi pale na nini, wakawa wanajikuta wako sehemu fulani hivi amazing sana. Wakati wao wawili wakanyanyuka na kuanza kufurahia tu hii moment ambayo wako nayo leo hii hapa. Desmond kaamua kupropose kabisa mazima kwa bidada Zara. Sasa kuhusiana na Veronica itakuwaje? Tuendelee kutazama. Bana, jamaa yako Desmond baada ya kutoka pale akamleta bidada Zara hadi nyumbani kwao. Akamkuta mamake yuko sebleni hapa. Baada ya kufika hapa jamaa yako akaanza, mama, kumbe uko hapa. Sasa mama, unajua nini mama? Hakuna haja ya kujua, we nenda moja kwa moja kwenye point. Okay, haina shida mama. Mama, huyu anaitwa Zara na mama si bwana tunapendana ise. Na unajua nini? Nimeenda kumpropose na amesema yes. Sasa kabla hata hajamaliza mama mtu akaanza kufoka na kumwambia kwamba wewe mjinga nini? Umesema umepropose na amesema yes, si ndio? Na vipi kuhusiana na Veronica na hiyo mimba ambayo yuko nayo na mtoto ambaye anatakiwa kuzaliwa siku sio nyingi? Sasa jamaa akaanza kumzuia mama yake asiongee haya mambo hapa. Wakati huo Zara naye ndipo anagundua hili swala. Alikuwa hajui. Mama mtu akaanza kuongea yote, itakuwaje kuhusiana na huyu mtoto ambaye atazaliwa siku sio nyingi, lakini nafasi ya Veronica inakuwaje? Umeona eh? Sasa bibie Zara akataka kujua huyu Veronica anayezungumza ni nani? Akauliza. Kabla hata hajajibiwa ikasikika sauti hapa, mimi ndo Veronica, unataka unijue? Na bibie tayari mimba imeshakuwa, kumbuka miezi 7 imeshapita tayari, kitumbo kimeshakuwa kikubwa. Akasogea mpaka hapa akaanza kumwambia wewe mimi ndo Veronica, unataka kunijua eh? Na bidada anaongea yake ile ya misungu misungu kule Mwanza, anaropoka tu hapa, si unajua wanawake wa kijijini eh? Bidada Zara akaa anashangaa, Hiki nini hiki maskini ya Mungu? Sasa jamaa yako Desmond akaanza kumchukua mamake kama kawaida yake na kumpeleka faraga angalau wakatete kuhusiana na hili jambo. Kweli mama pamoja na kijana wake wakatoka nje, wakabaki hapa Veronica pamoja na Zara. Veronica akamsogelea bidada Zara hapa, akaja mpaka nyuma yake huku akamwangalia, alafu akamwambiaje? Yaani wewe ndo unajifanya kuchukua bwanangu, si ndio? Kumbuka ongea yake ni kama misungu misungu kule kama nilivyokuambia. Bidada Zara anamwangalia tu hapa. Veronica akamwambia kwamba mtu mwenyewe nyuma huku kama umepigwa pasi hivi. Sasa sikiza nikwambie, mimi na ujauzito wa Desmond alafu na nyashi. Umeona hii kitu ambacho wewe kamwe huwezi kukipata. Kitu pekee ulicho nacho ni hivyo tu ulivyojipamba huko usoni, alafu hamna kingine chochote. Alafu bidada huyo huku anachumbagira mwendo wa mama mjamzito, akasogea mpaka kwenye kochi hapa, alafu akakaa. Kisha akaanza kumwagiza bidada Zara amletee maji jikoni huko. Bidada Zara akaa kama hajasikia. Wewe unasema niletee maji huko, kwani usikii lakini wewe? Bidada Zara alichoka yani, akaanza kusema I say Desmond, wewe ndio mimi wa kunifanyia hivi. Sasa unajua nini kilifata baada ya hapo? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mwendelezo wa tambala letu hili hapa, ambayo itakujia Jumatatu tarehe 1 Disemba mwaka 2025, mida yetu ile ile ya saa 1 kamili usiku. Lakini kwa sasa mimi sina la ziada, tukutane Jumatatu. Bye.